Habari za jioni ndugu wasikilizaji, mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu pia wa mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania kwa kanda ya Kusini Mashariki, kanda ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Lakini leo tutakuja kwenye mada yetu nyingine ya tabia hatarishi za hawa ndugu zetu wa bodaboda. Nakumbuka Felista, Bwana Kaniki na Fredi, jana tulikuwa tunauangaza ama tunauangalia ule mpango mkakati au muongo wa kupunguza ajali, vifo na majeruhi wa ajali za barabarani kwa 50% mpaka kufikia mwaka 2030. Nadhani tumezungumza nayo kwa uchache, lakini bila shaka wasikilizaji wetu wamejifunza pia katika somo hilo. Sasa leo tutaangalia hizi tabia hatarishi za waendeshaji pikipiki. Na tabia hizi sio tu bodaboda, maana tunaweza tukasema tunamwangaza hapa bodaboda, hapana. Yaani hizi awe askari, awe raia, awe mtu mwingine yoyote, anapaswa ajiangalie kama anazo tabia hizi basi ajirekebishe ili kupunguza ama kumaliza hizi ajali zinazotokana na ndugu zetu wa bodaboda ama hizi pikipiki tunazoendesha. Tabia ya kwanza, kumekuwepo na uovertake wa kutumia upande wa kushoto. Ndugu zetu wa bodaboda kwa sababu ya haraka ama waendesha pikipiki wamekuwa na utamaduni wa kuovertake upande wa kushoto ili waendelee na safari zao. Sasa tunajua huu upande ni hatari sana, lakini wao wamekuwa wakiutumia. Lakini pia kupita kushoto na kulia mwa gari kwa wakati mmoja, yani anaweza kuja nyuma yako akapita huku kushoto, alafu ghafla akarudi tena akaingia kulia. Sasa unajiuliza hapa, mtu huyu bahati mbaya akidondoka, si tayari unamkanyaga na unasababisha madhara. Lakini jambo jingine, kute mtu kawasha indicator na anapinda labda kushoto ama kulia, ile indicator toka alivyokunja huko alikotoka mpaka muda ambao anakwenda na eneo jingine, ile indicator ameisahau, hajaizima. Sasa tunajua wazi, wewe unaweza ukawa huko kwenye junction unamsubiria mtu, unahisi huyu labda anakunja hapa kushoto, lakini unakuta mtu ananyoosha. Au unaweza ukawa anakunja kushoto kwa sababu mimi ngoja nitoke sasa na mimi niingie kushoto, kumbe na yeye anakuja, matokeo yake madhara yanakuwa makubwa. Lakini jambo jingine, kumekuwa na ubebaji wa abiria juu ya mizigo. Utakuta bodaboda ama mtu wa pikipiki amepakia kiroba cha unga ama mzigo wowote kwenye pikipiki yake ama mkaa. Nyi mashahidi mmekuwa mkiona pia watu wanakaa juu ya huo mzigo. Lakini pia jengine, wana utamaduni wa kupuuza indicator ya gari ambalo liko mbele yake. Mfano, mimi niko mbele naendesha gari, labda nimewasha indicator ya kukunja kulia, lakini yeye anakuja tu anani overtake wakati ameona kabisa indicator. Sasa usipokuwa makini, unapoamua kukata tu kona, mtu huyu lazima umgonge au aje ajipige kwenye gari na kuleta madhara. Lakini pia kuna ubebaji huu wa mishikaki, abiria zaidi ya mmoja, lakini pia kuendesha kwa kukaa upande mmoja, yani wenyewe wanasema kukaa tako moja ile. Lakini pia kutoa side mirror. Ukiwauliza kwa nini mnatoa side mirror, utasikia majumba bana tunakaa milango midogo. Sasa unajiuliza milango midogo hii steering imeingiaje mpaka inashindwa kuingia na hizi side mirror. Lakini pia kutokuwa na bima, pikipiki nyingi hazina bima, na tunajua wazi kabisa kwamba bima hizi ndio zinafaa ama zinaweza kuwafidia, anafidiwa yule mtu wa tatu ambaye kasababishiwa madhara. Hakuna asiyejua bodaboda ama waendesha pikipiki wengi vipato vyao ni vya chini. Unapomsababishia mtu madhara, wewe unakuwa huwezi kumfidia. Sasa pikipiki inapokuwa na bima, basi yule mtu anapata kufidiwa na hiyo bima. Lakini jengine ni kutovaa helmet. Sasa hivi umekuwa utamaduni katika nchi yetu, bodaboda karibia 98% naweza kusema hawavai kofia ngumu, na hizi ni kwa usalama wao, na hizi ni kwa ajili ya wao wenyewe. Si wenyewe mashahidi, nyi wenyewe mashahidi kwamba serikali inapoteza bajeti yake kwa zaidi ya 3% kwa ajili ya vifaa tiba, kwa ajili ya kupeleka hii misaada kwenye hospitali, na yote ni kwa sababu ya hawa ndugu zetu wa bodaboda na hizo ajali nyingine za barabarani. Lakini pia kuendesha spidi kubwa barabarani na mitaani. Unakuta bodaboda mtaani huko anakwenda, utafikiri ile pikipiki inataka kuruka, na huko mitaani hakuna asiyejua, huko ndio walipo vijana wetu, zilipo familia zetu, hata hao ndugu zao nao wapo mitaani. Sasa sijui kwa nini wanashindwa kufuata taratibu na sheria zinazopaswa kutembea katika maeneo hayo. Lakini sasa hivi kumeingia tena tabia nyingine, wameweka mziki kwenye pikipiki zao. Utakuta gari pikipiki imefungwa sabuufa, amefungulia ile sauti kubwa, na huku yeye mwenyewe anakwenda mwendo mkubwa. Kwa hiyo nayo kupiga mziki kwa sauti kubwa ipo. Lakini kuna Kuna kugeuza, yani unaweza ukakuta bodaboda amekuja mwendo, alafu ghafla tu akageuka, ameona sijui abiria au ameitwa kule, anageuka kulia haraka haraka. Sasa hii nayo ni hatari. Unaweza ukakuta kuna gari nayo inakuja, wewe unataka kugeuka kurudi ulikotoka ghafla, na mwisho wa siku ajali inatokea. Kwa hiyo pia wawe na tahadhari. Lakini tabia nyingine ni hiyo, kuwa na haraka muda wote, kuchomekea, kuendesha huku ameweka tege miguu, na kanda mbili pia amevaa. Ukiangalia kanuni za LATRA zinasema kabisa ni aina gani ya mavazi mtu anapoendesha pikipiki anafaa au anatakiwa kuvaa. Lakini jengine, kuto kusimama kwenye zebra. Kute hao watu ndugu zangu, mtu anatoka huko, wewe kwenye zebra inabidi uwe makini, wewe mvukaji. Hawasimami hata kidogo. Lakini mimi kila siku nawaambia, ujue leo unapomgonga mtu kwenye zebra, huyo ni ndugu yako, ni jamaa yako. Lakini je, jamaa yako wewe ama ndugu yako akigongwa na dereva mwenzako? Kwa sababu tunasema hili ni deni unalolifanya, na deni unaweka mwisho wa siku litajilipa tu. Wewe unapomgonga ndugu wa mwenzako, na wewe ndugu yako pia atagongwa. Kwa hiyo nayo hiyo tatizo jengine kwenye zebra, kutosimama kwenye mataa, hawasimami kabisa. Haya, kuna sehemu nakuta limewekwa tuta kwa ajili ya kupunguza spidi katika maeneo yale ya mijini, lakini utakuta naye anakwepa lile tuta, anapita kushoto, anakwenda tu mwendo. Haya, wakati mwingine tunaona kuna kwenye barabara huko zimewekwa njia za waenda kwa miguu, yeye utakuta anapita humo sasa na honi kubwa anawapigia wale waenda kwa miguu pepe. Sasa unajiuliza, huyu barabara hii haioni mpaka anapita kwenye hizi njia za waenda kwa miguu? Haya, kuna njia zile ambazo tunasema ni no entry, huruhusiwi kupita kwa uelekeo huo. Yeye humo hao ndugu zetu wa pikipiki na bodaboda wao wanazitumia hizo njia bila wasiwasi wowote. Lakini jengine tunasema kwamba zebra zimewekwa kwa ajili ya kuvuka mwenda kwa miguu, lakini wao watu wa bodaboda sasa ndo wanatumia kuvukia hizo zebra huku wakiendesha pikipiki. Hiyo tabia yao nyingine. Lakini jengine sasa hivi ndugu zetu hawa wamekuwa wakivuta vitu visivyoeleweka hivyo, wakinywa pombe, lakini na wanaendesha hizo pikipiki. Kwa hiyo unakuta kwamba shida nayo inakuwa kubwa. Lakini jambo jengine unakuta kwenye roundabout yeye anakuovertake. Hivi sehemu kama roundabout pale kweli unaweza kumuovertake mtu, lakini wao ndugu zetu hawa wana overtake kwenye maeneo haya. Lakini wakati mwingine kama hivyo nilivyozungumza mwanzo, anaweza kukuta anaendesha anawasha indicator kwamba anapinda kushoto, kumbe yeye anakwenda kulia. Lakini mwisho kabisa daima hawa ndugu zetu wao muda wote wanahisi wanaonewa. Wao muda wote wanahisi wanaonewa. Mimi niwaambie tu ndugu zangu wa bodaboda, nyinyi hamuonewi, nyinyi mnapendwa sana na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa mkiangalia hata hizi faini mmeona zimeshushwa kutoka shilingi 30,000 ya awali na sasa kuwa shilingi 10,000. Yote haya ni mapenzi ya serikali yenu kwenu, lakini mnapaswa ndugu zangu, mjirekebishe, mchukue tahadhari, lakini mjue kwamba miili yenu hiyo sio bodi. Bora gari inapoanguka tunasema itakuja bodi ile itapiga kwanza chini, yule abiria aliyekuwemo ndani atasalimika. Lakini wewe unapoanguka manake mwili wako ndio bodi. Tunawapenda sana ndugu zangu, na niwaombe tufuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.